Ya mwanafamilia, karibu tena kwenye somo jingine, somo zuri, somo ambalo wewe litakujenga. Of course leo niko specific sana, nitaongea na mabinti, hata pia wanaume, labda jinsi unavyomuapproach mwanamke na jinsi unavyomwanza, wewe unaonekanaje? Umeona? Au wewe mwanamke unachukua uyajue haya ili uweze kupata mtu sahihi, mtu ambaye utaendana naye. Nisiongee maneno mengi, ila somo la leo ni somo zuri ambalo litahusisha tabia za mwanaume aliyekutamani. Aidha hizo tabia zinaweza zikaonekana kwa muda mfupi au muda mrefu, lakini hizo hizo tabia hata mwanaume ambaye hajakutamani ila kakupenda, hizo hizo tabia ndo huwa zinatumika, au hivyo hivyo viashiria huwa vinatumika ili kukuaminisha yeye kwamba ni anakupenda. Lakini utofauti wake, tabia zile zile zinajirudia au viashiria vile vile vinajirudia. Utofauti wake kwa mtu ambaye anakutamani atafanya hivyo hivyo viashiria, ila vitakuwa kwa muda mfupi. Lakini kwa mtu ambaye amekupenda atafanya viashiria hivyo kwa muda mrefu sana. Sasa kwanza, kabla ya yote, kwenye mienendo ya mwanaume au mwenendo wa mwanamke. Kwa hii naomba kwanza nimuongelee mwanaume. Kwenye mienendo mingi ya mwanaume, mwanaume ameumbiwa tamaa. Nikimaanisha tamaa ni namaanisha tamaa ya kimwili, tamaa ya kimwili. Mwanaume ndo sifa kubwa ya mwanaume kwenye hali yake ya wanaume, ameumbiwa tamaa ya kimwili. Na tamaa ya kimwili mara nyingi hupozwa au kupoozwa na mwanamke. Ndo maana unakuta mwanaume mara nyingi kwenye pitapita zake anatamani wanawake tofauti tofauti au mabinti tofauti tofauti. Lakini tabia hizo kwa wewe binti ndo zitakuonyesha kwamba wewe mwanaume huyu ni chaguo lako au mwanaume huyu sio chaguo langu. Lakini we binti utaangalia mwanaume yupi ndo chaguo lako. Kwa sasa hivi ngoja twende moja kwa moja kwenye hizo tabia ambazo kama mwanaume kakuonyesha tabia au viashiria hivyo, utajua kabisa huyu mwanaume amenitamani au amenipenda. Twende moja kwa moja kwenye hivyo viashiria au tabia mwanaume atakuwa nazo wakati wewe anakutongoza au atapokutaka kimapenzi. Na viashiria hivyo nisikilize, kama vitakuwa vya muda mfupi, basi mwanaume huyo atakuwa anakutamani, lakini vikiwa kwa muda mrefu, basi mwanaume huyo atakuwa amekupenda kweli. Hebu tuende tukavione moja kwa moja. Kuna kiashiria mwanaume anapokutana na mwanamke kwa mazingira yoyote, hasa kwa mazingira ambayo hamjuani, yani amekuona tu kwa mara ya kwanza, mwanaume huyo labda atakuomba namba, lakini atataka akusupport, yani atataka atimize haja zako moja kwa moja bila kujali mmekutana kwa dhumuni gani. Yani namaanisha atataka akuhudumie, labda siku hiyo hiyo atataka kutoe out. Ukikutana na kiashiria kama hicho, yani kabla mwanaume hajakujua au hamjajuana kwa mazingira yoyote, ye ni nani, we ni nani, lakini yeye atataka kutimiza haja zako, labda kuendelea kukuhudumia au kukufanyia, kitakushangaza wewe. Ujue kabisa hii hali ikiwa kwa muda mfupi, labda amekufanyia hivyo leo, kesho akaacha, kesho kutwa, alafu mazingira ambayo au siku zingine akaacha kukufanyia hivyo, ujue kabisa mwanaume wa design hii akionyesha kiashiria hiki au tabia kama hii, basi yeye atakuwa amekutamani moja kwa moja. Lakini sambamba na hivyo kuna jambo jingine, mwanaume huyu ataanza kukusupport kwa vitu ambavyo amekukuta navyo bila kujali hivyo vitu ni vibaya au vizuri. Mfano, mwanaume huyu ataanza kukuuliza kwanza vitu gani ambavyo unapenda. Utamtajia labda mimi napenda hivi, napenda hivi, napenda hivi. Lakini ukiona kwa vitu ambavyo, yani kwa vitu ambavyo vinaashiria tabia mbaya, mfano ukikutana na mwanaume anakusupport kwenda club, ataomba akutoe out, labda mwende club mkafanye vitu hivi na hivi na hivi na hivi, lakini muda huo wewe utakuwa umemwambia kwamba kuna biashara fulani unaifanya, lakini akaachana na hiyo biashara, ila akakusupport na masuala ya club, labda masuala ya kunywa pombe na tabia zozote mbaya mbaya ambazo mbovu ambazo wewe utamwambia, lakini yeye kwa muda huo atatokea port au kuzikubali na kutaka.
kuzihandle yeye mwenyewe ili kukusaidia kuzifanya hizo tabia, jiquestion, jua kabisa hapa hamna mwanaume, nimelamba galasa. Sambamba na hivyo, kitu kingine ambacho kitakufanya wewe utambue hiki kitu moja kwa moja, mwanaume huyo kabla hazijapita hata siku mbili au siku moja ataanza kukuita sehemu nyeti. Nikisema sehemu nyeti, sehemu ambazo hazina watu wengi, mfano chumbani au sehemu yoyote ambayo italeta mazingira ya hatari kwako wewe. Jua kabisa vitu kama hivyo mwanaume anapenda kuvifanya kwa mwanamke anayemtamani, na kama nilivyokuambia mwanzo, akifanya hivyo kwa muda mfupi, basi mwanaume huyo moja kwa moja atakuwa ameingiwa na tamaa ya mwili wako. Kwa namna hiyo inachukua ujichunge sana ili kwenda kulinda maisha yako. Lakini kama una tabia hizo, hata wewe nakushauri na kuomba uache. Naomba nikushauri kitu kimoja, aidha kwa binti au mwanaume ambaye anafanya hizi tabia. Kwa wewe mwanamke, ukiona mwanaume kakuonyesha dalili hizi, basi jua kabisa wewe hapo mwanaume huyo amekutamani kwa namna moja au nyingine. Lakini ukikutana na mwanaume ambaye anafanya vitu hivi lakini vikawa consistency kwa namna moja au nyingine, ili wewe uweze kuwa mke bora au uweze kuwa mama bora wa familia yake.